Baada ya kusota mahabusu kwa takriban wiki 3, mwigizaji Joyce Mbaga maarufu Nicole Berry ameachiwa kwa dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni baada ya kutimiza masharti ya dhamana katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mahakamani hapo, ambapo imeelezwa mahakamani kuwa Nicole amedhaminiwa kwa hati ya nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 100. Mbali na Joyce Mbaga, mwigizaji aliyeachiwa kwa dhamana ni mshtakiwa mwenzake Rehema Mahanyu mwenye miaka 31, ambapo wawili hao walipandishwa kizimbani Machi 10, 2025 wakikabiliwa na mashtaka ikiwemo kupokea shilingi milioni 186.5 kutoka kwa umma bila kibali kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Wawili hao wameachiwa kwa masharti ya dhamana mbele ya hakimu mkazi mwandamizi anayesikiliza kesi hiyo baada ya kutimiza masharti haya ya dhamana. Nicole amedhaminiwa kwa hati ya nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 100, lakini aliyemdhamini bado hajawekwa wazi. Mwigizaji Joyce Mbaga afunguka mengi sana juu ya yale ambayo yamemkuta kipindi chote alichokuwa anatumikia kifungo cha mahabusu ama kuwekwa selo ili upelelezi uendelee kufanyika. Joyce Mbaga anasema kwamba mahabusu sio sehemu nzuri, mahabusu sitamani kurudi tena kwa sababu unakaa ndani hausikii sauti ya baba, mama, kaka wala dada, hausikii sauti hata ya jirani uko nje, na isitoshe unasikia tu viatu vya maaskari na kuja kuuliza mko wangapi, wewe ni nani, umekuja kwa kesi gani? Joyce Mbaga anasema kwamba mahabusu sio sehemu ya kwenda, hata kama utakwenda kukaa VIP, lakini mahabusu ni mahabusu, ni sehemu ambayo uko chini ya ulinzi, hauruhusiwi kufanya chochote, maana hata simu yako unakabidhisha pale mapokezi, ambapo inakufanya uwe mpweke wakati wote. Ulishazoea kupiga stori na fulani na fulani, lakini hiyo maeneo hauwezi ukafanya chochote. Joyce Mbaga anasema kwamba mahabusu sio sehemu nzuri na sitamani kurudi, na ikitokea kesi hii naimaliza, basi itakuwa ni bonge la funzo kwangu. Sitakuja kumjibisha hata mtu kwa sababu kitu ambacho nimeki experience mahabusu sio kitu kizuri. Navuta picha vipi ambao wameshahukumiwa vifungo wapo gerezani, kwa sababu sometimes hata sauti za bodaboda ama magari hauwezi kusikia kwa sababu ya sehemu ambayo umewekwa. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara kwa kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Hii ni TV yako pendwa na kusogezea habari za michezo, burudani, siasa pamoja na habari za kijamii. Gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari na notification zote ambazo tunazifanya kila siku.